Hello guys, how are you my people? This is Kadala all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Welcome back to my YouTube channel. This is broiler with 2 weeks. Na leo tumewapatia chanjo ya Gombolo, chanjo ya pili. Wamekuwa, si unaona? Si unaona chakula kilivyo kisafi? Yaani wanakula mpaka wanapumzika humo humo. Na chini pia wamedondosha, si unaona? Hicho cha chini wataokota chote, I'm telling you. Wataokota chote hicho cha chini. Yeah. Kwa hiyo unaona Sasa leo tumewapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Baada ya kumaliza chanjo tumewapa maji ya plain, lakini kesho tutawapa vitamini. Hatutawapa dawa nyingine yoyote, tutawapa vitamini. Alafu chumba kimechafuka sana na tulikuwa hatuna mzigo wa maranda ya mpunga. Masika saizi upatikanaji wake ni mgumu, lakini Mungu ni mwema, nimepata hizi roba tatu, mbili hizi hapa, moja nimeweka kwenye chumba kile cha kuhifadhia broiler vikiwa wadogo wadogo sana. Kwa hivi kesho asubuhi tutafanya utaratibu tuwasafishie hiki chumba. Hali kama hii haipendezi kabisa kwa kuku. Na mimi hii leo ni kwa sababu nilikuwa nimeishiwa kabisa, sikuwa na alternative. Kwa hivi nakushauri ndugu yangu, usiwaache broiler wako, kuku wako kwenye mazingira kama haya. Haifai. Hii inaleta magonjwa ya pneumonia, inawafanya wakose amani, inawafanya wakose raha, inawasababishia hata magonjwa ya pneumonia. Unaona Inakuwa haifai. Leo tulikuwa tunawapa chanjo ya pili na unawaona karibu wanafunika manyoya ya mwili mzima. Wiki ya kesho itakuwa ya tatu. Sasa ikienda wiki ya nne, mimi hawa tayari ninawaingiza sokoni. Nimekwambia mimi silishi, siweki booster. Siweki booster yoyote. Wewe kama kuku wako unaoangalia wakiwa na wiki mbili wanakuwa umri huu. Mimi kupima uzito waga sipimi kwa sababu sina mzani. Lakini nikipima na mkono tu najua huyu hata mteja akimshika atalizika. Kwa hiyo mimi ninakushauri tu kuwa mfugaji bora, zingatia mazingatio ambayo tunafundishana hapa mahali, lakini usafi ni muhimu. Hapa kwangu leo ni pachafu. Tena mnizomee kabisa. Ni pachafu, nilikuwa sina uwezekano wa kupata maranda, lakini sasa nimepata. Kesho nitawatandikia. Na nikiwatandikia nitawaletea muwaone wanavyopendeza, chini njano na nyeupe ya manyoya yao. Wanakuwa wanapendeza sana na wanarukaruka. Unaona kama hapa saizi huoni wakirukaruka Wanaenda tu kula chakula, wanarudi, wanaenda kunywa maji nini. Ukitandika tu wanarukaruka. Riadha hiyo kutoka huku mpaka kule, huku mpaka kule, wanakimbia mpaka mwenyewe unashangaa. So mimi nawapenda sana. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. This is Kadala, always your presenter Madam Rosie Testimony. Yes, ninawapenda sana. Na ukiwa na maswali uliza hapo chini, weka komenti yako, tumia lugha safi salama. Sisi wa Tanzania hatupendagi kutukanana na sio utamaduni wetu. Una swali nimekukosea, niambie tu kwa polite language, mambo yote yataenda safi kabisa. Wewe karibia hapa, jifunze, uliza maswali utajibiwa. Usisahau kusubscribe. Naomba tu support yako, usubscribe channel yetu ili kwamba na sisi channel yetu iweze kukua. Tumewapa chanjo ya pili ambayo ni Gombolo. Sina uhakika sana kama nitawapa ya tatu, sina uhakika sana. Mimi ni mzoefu saizi wa kufuga, kwa hiyo simalizi zote nne, ila wewe kwa sababu ni mwanafunzi wape zote nne. Ukishakuwa mzoefu kama mimi utaamua wewe, lakini mimi kwa sasa nafikiri hizi chanjo mbili zinatosha. Hata wale niliowauza before, kabla ya hawa pia niliwapa chanjo mbili tu, Newcastle na Gombolo basi. Sasa wewe usiniige, fanya utafiti wako. Ukiona inawezekana basi fanya hivyo. Ukiona haiwezekani wewe endelea hivyo kwa utaratibu wa kawaida. Chanjo nne, Gombolo, Newcastle, Gombolo, Newcastle, Gombolo, Newcastle, then tunamaliza. Sawa bwana? Yeah, kama hivi nawaona wanachangamka kabisa na chakula ndio kile pale, unaona chakula kiko safi kabisa. Unaona chakula kile? Yeah. Sasa hapa chini mimi pia hapanipi amani. Hapanipi amani kabisa. Hapanipi amani. Hapa chini sio poa. Hapa chini sio poa. Sio poa, sio poa, sio poa. Umeona eh? Tunaendelea. Ngoja hapa nifanye kitu fulani hivi, kuna vinani kidogo hapa. Niwawekee hapa hii kidogo. At least wapate pakavu kidogo.
Wachezee hapa. Unaona ninachofanya hapa? Nawawekea hapa upande huu at least waweze kujirusha hapa, wawe na pakavu kidogo pa kulala kwa leo tu, lakini kesho mambo yatakuwa sawa kabisa. Unaona eh? Ukiwa na mfugaji ukosi cha kufanya ukiingia bandani. Hapa nimewawekea hivi, wao watasambaza vizuri sana, na utaona watu wanakimbilia huko. Unaona hao wameanza kuja hao. Unaona eh? Wote watakimbilia, watasambaza vizuri, watakuwa na pakavu. Si unaona? Hawa wanapenda usafi wewe hawa. Umeona eh? Wanakuja huku sasa. Unaona? Wanajaa huku. Wale wanakuja huku. Sasa hii itawasaidia leo kulala. Watasambaza sambaza hapa, ubichi ubichi kidogo utapungua, itawasaidia kulala. Kesho sisi tutaandaa kule, tutawatandikia, wakishaokota okota chakula chote hapa chini. Basi unaona? Umeona njano hiyo? Umeona wamekimbilia na wameenda kukaa pale. Wanapenda usafi hawa. Hey, usipime. Na wengine bado hawajaona, wanaparua parua. Naona eh? Kuku anataka umhudumie, umtembelee, umsemeshe, cheza naye. Anastawi sana. Ukiingia kwenye banda la kuku ukosi cha kufanya. Chochote unachokifanya kwenye banda la kuku, trust me, kinaenda kumbadilisha kuku wako, kumfanya kuwa bora, kumfanya kuwa na afya, kumfanya achangamke. Chochote unachoingia kufanya ndani ya banda la kuku wako, yaani kuku anaburudika sana. Kuku sio unamwacha peke yake toka asubuhi mpaka jioni, hujaingia humu ndani ukacheki afya zao. Si unaona jinsi ambavyo wanafurahia kule? Si unaona wanavyokimbilia wote kule, wanahama hawa huku bado hawajajua wa. Wakijua wote watajaa kule, wataisogeza hii pumba huku, unaona anaiparua eh? Wataisambaza, wataisambaza. Alafu baada ya hapo mambo yao yatakuwa tu mazuri. Hawanaga shida hawa. Wako vizuri sana. Naona bwana, mfugaji ndio unataka hivi, uwe unapita pita, unatembea tembea, yani usiwasuse, unatembelea tembelea, unawachekicheki nini, mambo yapoje, vipi, safi. Naona bwana, karibuni sana. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kushare, kucomment, kulike. Mimi nakupenda sana, wewe karibu. Unaona chakula hiki huku wamekikimbia hiki. Unaona hiki kisafi kabisa jamani, si mnaona wapenzi wangu, si mnaona chakula hiki kisafi kabisa. Watakula na sinia mpaka naingiza sokoni. Na uzuri ukiwekea kwenye masinia kama haya, wanakula mara moja, yani ndani ya dakika 20 wameshiba shiba, chakula kinabaki, wanaendelea na kuishi. Kwa hiyo wale ambao hawana nguvu ndio wanapata muda wa kuja kula sasa. Wenye nguvu wamekimbilia, wamekula chap chap, wameondoka. Ndio wale wameenda kucheza kule. Mabeseni hawana time nayo. Sasa hivi mabeseni nimeongeza yako 4 kwa sababu sasa ulaji unaongezeka, spidi ya ulaji ile inaongezeka. Si unaona? Si unaona? Si unaona? Mambo ni kama haya, mazuri kabisa. Mimi nakupenda sana jamani, ndio maana nawaletea vitu bam bam kila siku. Bumper to bumper. Alright. Unaona bwana? Ona kule wanapochangamka. Yaani wako busy kuparua parua nini, wameona kule ni kukavu. Hawana stress. Ila huku kuna stress kwa sababu ni kubichibichi huku. Lakini mambo yatakuwa mazuri. Everything gonna be all right very soon. Very, very soon. Everything gonna be all right. Sawa jamani. Mimi tu nikuvaga nilefijo. Mimi nakupendeni sana. Tukumbuka leo tumewapa Gombolo chanjo ya pili. Kwangu mimi mzoefu sitawapa nyingine mpaka nawaingiza sokoni.
Wewe uwape zote nne. Newcastle, Gombolo, Newcastle, Gombolo. Siku 7 7. Kwa hiyo ukitimiza mwezi umemaliza chanjo zote nne. Endelea hivyo. Usiniige mimi kesho kaniambia alitudanganya. Mimi kwa sababu ni mzoefu, napunguza hizo chanjo kwa ajili ya wateja wangu, walaji wangu. Wewe kwa sababu unaanza, walishe hivyo mpaka uweze vizuri. Ndio wewe mwenyewe sasa utaamua upunguze moja, upunguze mbili, ni wewe. Wakati huo napunguza, wanakunywa vitamini kwa uhakika, lakini nikiona kuna kinyesi cha ajabu nawapiga antibiotic kwa uhakika. Lakini kama hamna kinyesi cha ajabu, kama unaona kinyesi chao ni kikavu kabisa hapa, kwa hiyo nawapa tu vitamini, wanakula vizuri, wanaenda vizuri kabisa mpaka wanaingia sokoni. Tunaelewana jamani? Mimi nakupendeni sana. I love you my people. Don't forget to subscribe, to share, to comment like that. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Nawapenda jamani. Hiyo chukua hiyo, chukua hiyo. Kuku anataka kukaa mahali pakavu. Sawa? Kesho usafi.